Sio mara ya kwanza ajali kutokea sehemu hii ambayo kwa sasa inaaminika kuwa hatari mno. Hata hivyo, kwenye ajali hii iliyohusisha magari haya mawili, moja linasemekana kuendeshwa kwa kasi mno na hivyo ajali haingeepukika.
Gari kafika hapa, Nissan ikaanza kuyumba yumba kutoka pande hii ya chini. Wakati iliyumba yumba, huyu akaona accident inaenda kukua, akasimamisha basi. Wakati alisimamisha basi, hiyo gari ikakuja ikakonga basi ana kwa ana.
Kati ya watu 9 waliojeruhiwa, watatu wanasemekana kuwa na majeraha mabaya, haswa dereva wa basi, huku wote wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Ruai Family.
Niliona wanaume watatu ile pande, dereva wa Nissan tulimweka hii pande, mtoto mwenye alikuwa ameng'oka meno.
Driver alikatika mguu, mtoto mdogo akavunjika mkono.
Ukitazama barabara hii ni nyembamba mno kutumika kwa magari sambamba. Sasa wakazi wakiitaka serikali angalau kuipanua.
Hapa ni pakode sana. Hapuwezi pitana gari na papite hata baiskeli ama motorbike.
Barabara ni nyembamba, ni ya siku nyingi. Kwa hivyo tunasema wale MPs wa hii Machakos County hatujawahi kusikia wakilalamika kwa hii barabara, na hii barabara inaumiza watu wengi.
Magari yote mawili yalivutwa hadi kituo cha polisi cha Kamulu, huku uchunguzi zaidi ukitarajiwa kuendeshwa ili kubaini yaliyojiri.